Badul Qital. Qala Sheikh Musannif rahimahullah ta'ala wa damana fi. Katika tarikhi leo tuko mada ambayo kwamba hutatizwa Waislamu au kufahamishwa watu misingi ambayo kwamba si sawa, na ni muhimu watu waujue Uislamu, na watu wataujua Uislamu kwa kusoma tarikhi. Ikiwa watu hawasomi tarikhi, watapelekwa sura watakavyo wale wawapelekaji. Ni kama unga, utautukua ufanye chapati, mara utafanywa mahamri, mara utafanywa hiki hiki, kwa sababu wajua namna ya kusarifu. Na watu ambao kwamba wasoma kwenye media ndio matatizo makubwa sana. Sama kama mada hii badul qitali, mwanzo wa vita. Uislamu umewekwa kama tarehe yake ni vita tu, na saa nyingine huja wakafanya media ikaja ikaportray, wakatoa kama filmu hivi, The Sword of Islam, kama Uislamu umetangaa kwa upanga, bila ya kuisoma tarikhi. Na sisi huwa tukubali, au wataandika kitabu wamuoneshe uone the history of Islam, kisha yale yaliyomo ndani ni mengine, lakini ile picha ya nje pale umuone Mwarabu amevaa kilemba na nini na ameshika upanga. Sasa wewe huna haja ya kusoma kile kitabu, ile message tu iliyoko pale kwenye juu pale, utaona kweli Uislamu ni dini ya vita. Sasa watu lazima waijue tarikhi yao, na somo la tarikhi ni muhimu sana sana sana, kwa sababu kitu concept, mafahimu, ukiyafahamu makosa, matokeo huwa makosa. Ni namna unavyokiangalia kile kitu. Ukiangalia makosa, matokeo ni makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna hata siku moja akatoka yeye kaenda kumpigana na mtu. Ni yeye aingiliwa, ni yeye watu wamuingilia. Na ithibati ni kwamba vita vyote vimepiganwa Madina, havikupigwa Maka. Ni watu wamekuja wakampiga, wakataka kumpiga, akajidefend yeye. Kujidefend si kwamba yeye ampigana. Na katika tarehe yote Mtume hakuua mtu hata mmoja, aliua mtu mmoja tu peke yake, ndugu yake Abu Jahl, Umayya bin Khalaf, basi. Na huyu alitaka kumuua Mtume na alimwambia Mtume takuua. Mtume alikuwa apita, amuona atia makali upanga wake, akamwambia hunani? Akamwambia mimi nautia sumu hunu panga, na hunu ndio utakuua wewe. Yule akamwambia basi na mimi nakwambia huo upanga huo ndio utakaokuua wewe. Miaka mingi kapita, ikaja vita wakati wa Uhud. Wakati wa Uhud, kwa kisa kirefu tutakuja tukieleza kwenye kitabu hiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaumizwa sana, kapigwa, kaanguka, watu wote wakakimbia, wakabakia watu wachache, akawa yuatoka na damu. Mara onekana mtu yuaja, Jamaa akamwambia Rasulullah, ni fulani huyu. Ambia mwate. Yuaja Rasulullah, yuko karibu hapa. Akamwambia leteni kipande cha upanga. Akachukua kipande, upanga umekatika, Mtume akamrushia, ukamwingia hapa papu, ukampiga tu, ukamkuruza tu papu kwenye shingo yake. Alipiga kelele, haijasikiwa hapo ile kelele kwenye jangwa lile, akaanguka chini, alikuwa ni mauti yale, akafa huyo peke yake. Wale wamsemao kwamba Mtume ameua watu waangalie, ikiwa ni Waingereza, ikiwa ni Amerikani, marais wote wa Kiamerika, kila rais angalia ameua watu wangapi, kutoka Eisenhower mpaka huyu wa sasa, huua siku zote. Lakini Mtume hakuua hata mtu mmoja, ni huyo mmoja tu. Wala Uislamu si dini ya upanga. Upanga umetumiwa kwa Uislamu kujidefend, sio kupiga. Na hata hiyo kujidefend walitaka mwanzo kufanya, Mtume kaambia la, hakuna kujidefend, kwa sababu dhamiri, haujajenga dhamiri katika kufanya jambo. Lazima uwe na dhamiri, lazima ajenge imani za watu, kisha ndo awafanye watu wafanye jambo. Aliwaambia la, kufu aidiakum. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, kufu aidiakum wa aqimu salah, fungeni mikono yenu, simamisheni swala. Mkishima swala ikiwaingia, mkimwambia Mwenyezi Mungu iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako sisi tutakuabudu, wewe peke yako sisi tutataka. Ikiingia ile ukamwambia Mwenyezi Mungu inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, ikakuingia kweli kweli, kaenda kapigana hapo, utakuwa wewe upigana wa kalimatullahi hiya al-ulya. Otherwise mtakwenda kupigana mkapigania mali, huyu ana kisasi na huyu, huyu na hivi, ni sababu ni hii, sababu ni hii. Ni kwa sababu hakuna imani. Alijenga imani za watu kwanza, kisha ndo akatoa ruhusa kujidefend. Yeah. Sasa tuanza. Kanat adatu Quraish an tadhhaba bitijaratiha ila Sham, ilikuwa ni ada ya Makureshi. Maka Makureshi walikuwa si wakulima, walikuwa wafanyaji biashara, na biashara yao ni kwenda Sham, na watu wa Sham kuja, na watu wote ulimwenguni kwenda pale Maka. Ndio Mwenyezi Mungu akawaambia rihlata shitai wasaif falyabudu rabb hadha albayt. Mungu amewawekea hii summer na winter, nyinyi mwenda mkatukua mali kule, na wengine wakaja wakatukua mali kwenu, mkapata biashara kubwa, mkasurvive. Basi ile survival muipatayo alioifanya ni Mungu, falyabudu rabb hadha albaiti. Ukitaka mtu amkumbuke Mungu, mwangalie, mtie kwenye pato. Wewe ulikuwaje? Ulikuwa huna kitu wewe, sasa umekuwa na kitu, mkumbuke yule mun'im. Siku zote mara nyingi kuna neema, ile neema yenyewe na wewe uliopewa ile neema, kuna na alokupa ile neema. Mungu amewaambia Makureshi, nyinyi mnayo hiyo neema, pato la biashara muipatayo, munayo neema ya Kaaba hiyo, basi mkumbuke yule alowaneemesha. Na mara nyingi Watu huwa hawamkumbuki Mungu. Ukipewa ile neema, wewe waiona ile neema umeipata kwa nguvu zako, kwa akili zako, ukuipata kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Lazima Mun'im mkumbuke. Mwenyezi Mungu asema kwamba hamwezi kuzianga, kuzihesabu neema zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyinyi ni madhalim, nyinyi mwajidhulumu nafsi zenu, hamwezi kumkumbuka Mungu. Lakini ikiwa utamkumbuka Mungu, utamjua Mungu kama ni Ghafur, kama ni Rahim. Sasa adatu Quraish an tadhhaba bitijaratiha ila Sham litubia wa tubtaa, walikuwa wakenda wakinunua na kuuza. Wayusamma arrakbu asairu bihadha tijara, ilikuwa wale wanaokwenda na msafara ule na biashara ile ikiitwa Iran, ule msafara ukiitwa Ira. Wakana yasiru maha, na walikuwa wakenda na pamoja na wao, liharasatiha, katika kuwalinda wao, kathiru min ashrafi alqaumi, wengi katika mabwana wao, wasaratihim, na zijakazi wao, kwa sababu ya kuhifadhi yale mali. Wala budda liusulihim ila Sham, walikuwa hawana budi kule kufika Sham, min almururi ala dari lhijra, lazima wapite Darul Hijra, wapite Madina, ndia ya kwenda Syria. Kwa hawafiki kule mpaka wapite pale. Faraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaona an yusadida tijaratuhum dhahibatan wa aiba, akaona kwamba hapa ni lazima sisi tutukue nafasi ya kuizuia ule msafara kwenda na kurudi. Liyakuna fi dhalika iqabu limushrikei Maka, hii iwe ni mateso, wapate ni lesson tuwatishe. Hii ni silaha ya kuweza kuwapiga hawa. Hawawezi kusurvive bila ya msafara kupita pale. Kwa hivyo tujaribu hata tadhufa faqutahum lilmalia, mpaka wapate dhufi kimali. Kitaka kupigana na mtu, pigana na economic sanctions. Leo Israeli, lau kwamba watu watumia silaha ya kimalia, kungekuwa hakuna Israeli, kwa sababu wewe hisabu kampuni 6 za kibiashara, ikiwa ni mabenki, ikiwa ni makampuni ya biashara, katika 6, 4 itakuwa za Kiyahudi. Kwa hivyo namna ya kuwapiga vita, kwanza Mtume alifikiria economic sanctions kwa kitu muhimu sana. Watu wakiwa wadogo tu, watu hawana nguvu, hawana chochote, ile fujo jefle tu watiazo tu. Wale mahuti ni watu hawana nguvu, hawana chochote, lakini wawapiga Amerika, Mahuthi is a political problem, it's not an enemy. Ukizungumza Amerika ni how many states? Ni nyingi sana. Ukiangalia wealth yake ni kubwa sana, lakini leo huharizana kwa sababu Mhuthi asema hazipiti meli za Mwamerika na Mwingereza na kila ambaye kwamba ataungana na yeye. Hurushwa kinino bomu moja likazamisha meli au ikawa ni hatari. Sasa ile hofu ingiayo, ile hofu sasa imekuwa kupita Cape of Good Hope, kuzunguka Afrika nzima, zile biashara zao zaumia sana, biashara zaumia. Kitu cha dola 100 sasa watakiuza kwa dola 500, itakuwa hakuna problem, biashara inakuwa hakuna biashara. Economic sanctions ndio kitu muhimu kubwa sana. Ukiangalia vitu vao, makampuni yao, lau kama nchi zote za Middle East na Waislamu wote wakasusia, ingekuwa ni pigo kubwa sana. Lakini wao wahakikisha Mwamerika round the clock yuko baina ya Israeli na Saudia na Khaliji na wapi saa zote. Lengo ni nini? Ni ile sanctions tu. Wamewapiga msumari nchi zile, kama hawawezi kwenda wao crippled. Kuna Vision 20, Vision 20 Msaudi aona bila ya Vision 20 basi wao hawawezi kuishi, na wataka kuifanya ile Saudia, ile Jidda na Riyadh iwe ni kama Tokyo, iwe ingine kama Amerika. Hawataki iwe kama Shanghai na zile zingine za China, tunataka Amerika. Sasa wao si kwamba wampenda Myahudi, hawampendi Myahudi, lakini sasa sisi tunataka kumrithisha Mwamerika. Zile kampuni za Kiamerika ndio wazitakazo wao, si kwamba hakuna watu wengine wako tele, lakini ile kasumba ilotiwa, kasumba imetiwa kwamba lazima awe Mwingereza, lazima awe ni kasumba ambayo kwamba hii ndio iliyoko. Safari moja kuna bwana mmoja alikuwa ni mtu wa Kilamu, alikuwa kwa Amerika, hasa akataka kuja zake huku na ana American passport, akapata, akaona kazi imeandikwa Saudia ya headmaster of a school, high school na kusomesha university. Basi na yule aitwa Hassan Marshad, lakini atumia H Marshad. Aka-apply, mtu very highly qualified, amesomesha kwenye institutions kubwa na nini na nini, akapata na akaambiwa na watoto wake na nini na kila kitu. Sasa yuwaja akenda akiteremka Jidda, ile kampuni yote directors nini wale Waarabu na nini wote wamekuja pale kumpokea. Wakija na yeye ni mtu simple, aitwa Hassan Marshad, mtu wa Lamu, amvaa shati lake na suruali yake hivi nini, amvaa na kofia, naye Hasan huvaa kofia saa zote. Bali asema mkiwaangalia mwenye wanaoangaliana wako wao, ndiye huyu. Wao waliona ni mzungu. Qualification alizonazo hata wazungu hawakuna, lakini wakimwangalia wakaanza kuangaliana. Akajiintroduce pale, mimi ni fulani, basi ile nino, lakini huku aona ile mato, anaambia watu wagonjwa hawa washapigwa sindano ya nguvu. Akenda aliketi mwaka mmoja, miaka ile kata contract akumaliza, akaona watu wapuzi na nini, akaondoka akaenda zake Amerika. Lakini nasema sasa hii ni kasumba iko. Kasumba hii wakiondoka huitia hata huku kwetu ili kuwekwa wakati mmoja. Ukipata mwalimu wa kizungu wewe ushaona kwamba umeweza kupata ni wewe, kumbe hamna chochote. Sasa Masaudi fakhri yao ni 20 vision iwe ni American companies. Wafanya kila namna, wameshindwa kuipropagate ile Saudia kwa Western world. Manake watu kuja Saudia waje waone wapi. Kwa sasa wafanya tourism, watu kwa zile kaumu Adi na nini, zile ardhi zao zile wamejenga na manini na manini, kila aina wavutia watu, lakini they don't need that. Pesa zao ni ile rihlata shitai wa saif, yale ndiyo mali. Leo pesa za umra wazipatazo hutosha kuendesha nchi bila petroli. Ukiangalia daily umra zimejaa namna hii, wamefanya very simple na wapata pesa nyingi sana, lakini wao hamu yao wataka yale mambo ya kutembea na mabikini na minini, lakini umra tena waona kwamba yawapatisha pesa nyingi sana, lakini wana lazima na Waamerika, hawana haja na Waamerika kwa lolote, hamuhitaji Mwamerika kwa kitu chochote. Lakini sasa haya ni maradhi, minds lazima ziwe zikombolewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiona hii, tuwatie hawa mushriki Maka wapate taabu, hata tadhufa quwwatuhum almaliya, mpaka tuwadhiifishe nguvu zao za kimali. Na hii alianza Madina kwanza, kabla hawajafanya haya. Kitu cha kwanza alikwenda akaungana na akawashika Ausi na Khazraji, wakawa tini yake, hako tini ya Mayahudi. Walikuwa Mayahudi washawagawanya makabila mawili, wapigana kwa kila namna. Kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu ilikuwa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Lakini na huku nyuma Maka ilikuwa kabla hawajaswali waliambiwa faku rakabatin au it'amun fi dhi yawmin masghaba. Watu walisha, watu walikuwa walisisitizwa masala kuangalia mayatima, walisisitizwa masala kuangalia maskini, masala kuangalia watumwa na nini. Zikawa zile nyoyo zitamwangalia binadamu ili wampate Mungu. Huwezi mpata Mungu direct mpaka upite kwa binadamu, mhudumikie binadamu. Sisi twaona kumpata Mungu ni kuingia msikitini ukauswali kwa Unyenyekevu, sijui hivi, ukaona hivi, usoma Qur'ani ukaona, ujiona kwamba una chochote kwa Mungu. Mungu ataka uangalie binadamu kwanza. Siku moja tuingia msikitini pale, msikiti wa Masjidul Jamia huu wa Sindi hapa, badala hapa wale Memon, msikiti wa Memon, na mzee akaniambia, angalia hawa kama malaika wakiingia msikitini, lakini wakitoka kuna makabiri zaidi hawa. Sasa hakuna dini namna hii. Dini kwanza ni kumwangalia binadamu. Mtume aliaddress issue ya binadamu kwanza. Said Umar Abdallah sana pia safari moja amekwenda Chicago. Alipofika Chicago, kuna watoto wa Kizanzibari na wa Kingazija wako university kule, wakaja wakataka mimi nitoe speech. Said Umar Abdallah akamwambia basi toe masala gani? Akamwambia sema chochote utakwambia. Akamwambia basi sasa nitakuja, sawa, nitakuja kunichukua, nitakwenda. Twataka mada tuiandike ili ipatake kutangazwa pale. Akaambia mada siwezi kutoa mada mpaka niwaone watu, nitaka kujua hawa watu wataka kusikia nini. Sharifu wale bana wale dini yule asema tunataka nini? Naambia nikaona bana, nikamwambia Islam the majesty, kitu ambacho kwamba kiko general, naweza kuingia mimi nikaueleza Uislamu kwa njia yoyote. Tena nikiingia pale, weusi watupu shekhe, Black Americans Chicago wengi sana. Pale pale anaambia topic ikaja pale pale, kuwaona wale nikajua wataka kuzungumziwa nini hawa. Akasema akianza, ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabailan litaarafu inna akramakum indallahi atqakum. Kitu cha kwanza kilikuwa address ni color problem. Mtume ali address ya kwanza, issue ya kwanza ni color bar, akaieleza racism, akaieleza wakaingia kama wale simu ukitaka kwenda kuvua pale, watu wote mmoja akipiga takbiri na watu wapiga takbiri. Asema mwisho kila mmoja ana ile kitabu chaitwaje kile kwenye autograph ile. Nilichoka kutia saini na wote nilisilimisha watu. Ni ajabu kuangalia ile, kwa sababu wale watu ile problem yao ilikuwa vile. Mtume ajua watu wapigana kule, kwanza aliwafanya wamoja watu wa Maka. Mtume alikuwa hajengi msikiti, kwanza akijenga watu. Sisi twajenga misikiti, hatujengi watu. Sisi twajenga misikiti, hatujengi watu. Sasa Mtume alipofika Madina, kwanza alipeleka watu, alimpeleka Mus'ab bin Umair, akaenda kasilimisha watu, akawaonesha watu Uislamu ni nini. Akifika kazi ishafanywa. Aliwafanya wale waliotoka hapa, toka Maka, aliwafanya wawe ndugu kweli kweli. Watu kidogo tu, lakini wakenda wakabadilisha watu na watu wakawa tayari. Na wale Ausi na Khazraji walikipigana miaka 40. Si nyinyi mpigana miaka 3, 4, 5, pengine mumpigana kwa sababu ya kijumba tu, babu yenu alihata kijumba, mkao mwateta, hamuoni, hamusikizani. Watu wameteta miaka 40, wametindana watu 40, lakini Mtume akafanya mediation hali ya juu. Katika history of mediation ulimwenguni hakuna. Madina ikawa very very peaceful.
Mwenyezi Mungu aambia, kumbukeni idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwanan, mkawa ndugu all of a sudden, wa kuntum ala shafa hufra, nyinyi mlikuwa kwenye ukingo wa motoni. Baada ya hapo ndo akawaambia kuswali. Hakuna masala ya kuswali ikiwa watu hawasikizani. Sisi imamu na maamuma wasikizani, kuna Uislamu gani hapa? Hatta tadhufa quwwatahum almaliya, lengo ghaya ilikuwa ni kuwafanya wanyonge kimali. Ni lazima watu society ipande juu, lazima uchumi, economic power, watu wawe na economic power. Weza kwa watu kidogo tu hapa huja Aga Khan, kwa sababu ni economic power, wakapigana laini mawaziri wote nini, kila mmoja atapata Rolex. Ni economic power. Lazima muwe na economic power. Wewe ukiwa huna economic power nyumbani utadharauliwa na mpaka na mkeo. Lazima uwe na economic power. Lazima wewe uwe ni arrijalu qawwamuna ala nisa, wasimamizi. Wasimamizi hivi hivi tu, ukiingia upewe chakula ule, hakuna hivyo, mpaka wewe uwe ni msimamizi wa kuweza kufanya, kusimamia. Simamia masulia yako. Ikiwa kuna economic power, Waislamu wakawa na economic power, wataheshimika. Watu humu waliheshimika. Majumba yote haya yamejengwa na watu. Hakuna mtu alikwenda Dubai akaenda akajenga nyumba. Haya yote misikiti, kila kitu imejengwa na watu. Leo feni ikianina hakuna mtu mwenye kutengeneza. Kulikuwa na economic power, watu walikuwa na economic power, na Waislamu ni lazima wawe na economic power, au tutatezeshwa na makafiri. Makafiri watatupeleka sura takavyo. Fayakunu dhalika ad'a likhudhlanin fi midani, hiyo ndio ikawa ndio kitu cha kuambia watu wale Waislamu, likhudhlanihim fi midani alqital, kuwatweza wale makufari katika vianda makawanda ya zita. Alladhi la budda an yakuna, lazima iwe hivyo. Hakuna masala ya bure, hakuna masala ya kunino. Mtume ile risala ilipokuja, ilikuja yeye Khadija alikuwa mtukufu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amwambia wewe, wawajadaka ailan faaghna, wewe ulikuwa ni fukarafuke, tukakukwasisha kwa mali ya Khadija. Mali ya Khadija ilifanya kazi. Wawajadaka ailan faaghna, kisha hapo hapo pap hayo mali, fa amma alyatima fala takhar wa amma saila fala tanhar. Economic power ile iwasaidie wale mayatima, iwasaidie wanyonge. Lianna Quraishan lam takun, hawakuwa Makureishi, latasakkata amman safaha alamu, hawakunyamaza ile usafihi za zile ndoto zao, waaba ibadatuhum, wakawa waona aibu ile ibada zao kwamba zitaondoka.
Hususan kwa sasa, kwa kuwa wao wahum qudwatul arab fi dini, kwamba wao ndio wako mbele ya Waarabu kwa dini, kwa sababu wana nyumba Baitullah al-Haram. Hili likawa ni pigo sana, kwa kuwa itakuja manhaji nyingine, mfumo mwingine, wataata zile ada zao. Na Muhammad hakuja kuambia kwamba mimi nataka kujenga Alkaba nyingine, mimi nataka kuitengeneza hii Alkaba kwa sura ambayo kwamba ilojengeka. Sasa tutaingia katika zile saria. Mtume alianza kupeleka saria kutesti zile waters. Desturi ukitaka kuangalia kwanza mahali, kwanza test the waters, tupeleke watu waangalie Makureshi wapita vipi, wana nini. Akamtoa Hamza bin Abdul Muttalib. Kesho inshallah tutawaeleza saria ya Hamza, kisha saria ya Abdullah ya Ubaida bin al-Harith radhiallahu anhu, ambao kwamba itatupeleka mwanzo wa tarehe ya strategies. Mtume alikipanga mambo kabla hajapigana hivi, ashamalizana na Mayahudi, ashawapata Aus na Khazraj wamekuwa chini yake.